Asante sana mwanamichezo Esther Mtebe ambaye alikuwepo hapa kutupitisha katika habari za biashara, za michezo na burudani. Kwenye upande wa habari za kitaifa, habari za biashara na kimataifa pia ulikuwa nami Juma Mohamed, lakini toe kongole kubwa sana kwake Onesta Morele ambaye alikuwa nasi pia katika upande wa tafsiri wa lugha ya alama. Asante kwa kuendelea kutazama Channel 10 Plus, lakini nikwambie kwamba leo ikiwa tunasherehekea sikukuu ya nane nane, ipo riwaya maarufu sana inasema, mkitaka mali mtaipata shambani. Vijana tuchangamkie fursa, mashambani ndiko ambako kuna mali za kutosha. Asante na endelea kutazama Channel 10 Plus.
Habari za mwisho wa wiki, mpenzi mtazamaji, na ni matumaini yangu kuwa umzima. Karibu katika utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu, kama unavyoletwa na mimi mchambuzi wako Amina Saleh. Kwa usiku huu ni matarajio yetu kuwa maeneo yote ya nchi yetu yanatarajiwa kuwa makavu na viwango vya chini vya joto ni kama inavyoonekana katika ramani hii, ambapo kiwango cha chini zaidi kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 7 katika mji wa Njombe. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani yote, na hali ya bahari ni mawimbi makubwa kiasi. Katika ziwa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa na hali ya ziwa ni mawimbi madogo. Baadhi ya maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, hususan mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza na Mara, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo na vipindi vya jua katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu yenye mawingu kiasi. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa tunasema asante kwa kuwa nasi na tunatakieni usiku mwema.